Pia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea kumsifu Bwana. Haleluya. Kama una sababu ya kukaa unaweza ukakiachilia kiti chako, kwa maana Mungu wetu anaketi katikati ya sifa. Haleluya. Nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Watoto, naomba tusimame. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Haleluya.
Amen.
Anaweza peke yake. Anastahili pia sifa za mioyo yetu. Ni yeye peke yake anayestahili. Haleluya. Hebu nione ukipunga mkono juu namna hii kwa Bwana Yesu.
Amen.
Kama unaamini Bwana anaweza peke yake, nikuone mikono yako juu namna hii kwa Yesu. Haleluya. Ai, haleluya. Haleluya. Yesu wetu anaweza yote. Sijaona kama Bwana. Haleluya. Sijaona ukipeleka mikono yako namna hii kwa Bwana Yesu. Bwana anaweza peke yake. Haleluya.
Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hayupo na hatakuwepo. Haleluya. Tunaendelea kumsifu Bwana. Haleluya. Hey. Yes. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hayupo na hatakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hayupo na hatakuwepo. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana, hayupo, hayupo Bwana. Nimetembea, nimetafuta, nimezunguka, hakuna. Nimetembea, yuko wapi? Nimezunguka mimi, sijaona, nimetafuta mimi, sijamwona kama wewe. Oh, nimetembea, nimetembea kote mimi, nimezunguka kote, sijaona, nimetafuta kote, sijamwona kama wewe, hayupo. Oh, nimetembea, bado natembea ila sioni kama wewe, nazunguka ila sioni kama wewe, ninatafuta ila sioni Bwana. Hayupo. Oh, imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Anayeponya ni wewe, anayelinda ni wewe, hakuna kama wewe Bwana. Sijaona, sijaona. Oh, imba hakuna, hakuna Mungu kama Bwana. Ai, hebu nione mikono yako juu namna hii, tumwambie Yesu, hakuna kama wewe, hakuna mwingine ila ni wewe. Nimetembea mimi, nimetembea kote, nimetafuta kote mimi, sijaona.
Kote hakuna na hata kuwepo.
Oh, nimetembea mimi, nimetembea kote, kuna Mungu kweli, kuna aliye kama wewe kweli. Haleluya! Hebu nione mikono yako juu namna hii kwa Bwana. Haleluya! Hakuna aliye kama Yesu. Sijaona mwingine tena ila ni wewe tu. Sijamwona aliye kama wewe Bwana. Haleluya. Tunaendelea kumwabudu Mungu wetu. Nimeona hakuna aliye kama Mungu.
Tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe unaweza. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema. Tunasema asante kwa sababu ya mama yule. Nasema asante kwa sababu ya kijana yule. Nasema asante kwa sababu ya baba yule. Nasema asante kwa ajili ya bibi yule. Nasema asante kwa ajili ya watoto hao. Leo Mtakatifu, nenda usimame. Baba simama nasi, Baba simama nasi, usitupungukie. Kila hatua tutakayoipiga tuwe pamoja nawe, sio kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako, bali kwa mapenzi yako, bali kwa mapenzi yako, bali kwa mapenzi yako. Asubuhi hii Roho Mtakatifu ukainuke, ukatutetee watoto wako, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante, tunakuinua wewe, tunakushukuru wewe. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, haufananishwi. Wewe ni Baba, haufananishwi. Wewe ni Baba, haulinganishwi. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, haushindwi. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe Yesu, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, tuseme nini mbele zako? Wewe ni mwana, tuseme nini mbele zako? Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tuseme nini mbele zako? Wapo waliohitaji, wapo waliotamani kufika siku kama ya leo, lakini leo wamebadilishwa majina, wanaitwa marehemu, wamebadilishwa majina, wanaitwa hayati. Sisi ni nani Bwana? Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova usiyeshindwa. Asante Roho Mtakatifu. Tunakualika Baba, tunasema asante. Tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi. Asante. Amen. Haleluya. Haleluya. Pezi, asanteni na Mungu awabariki. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kutoa sadaka. Kamata sadaka yako, kisha simama kwa miguu yako. Kamata sadaka yako, simama kwa miguu yako. Nitakwenda kumnyanyua mzee wa kanisa kwa ajili ya kuombea sadaka yetu. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye kiti chako kwa kumheshimu Mungu. Simama na sadaka yako mahali ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu jifunze basi kumheshimu Mungu. Simama kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukafunge macho. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu, naliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana. Tazama watoto wako Mungu, tumebeba sadaka mikononi mwetu. Wengine wamebeba mafungu ya 10 Bwana Yesu. Ninaomba Mungu ukawabariki, ukawainue pale walipotoa Yesu. Mungu wangu ukazidi kumbariki kila mmoja Bwana. Hata Mungu ambaye yule hajapata kwa ajili ya kukutolea leo Bwana. Ninajua Bwana Yesu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Utaenda kumuinua Bwana. Utampa kipato Bwana Yesu ambapo Mungu ataweza kukutolea siku nyingine Bwana Yesu. Mungu wangu ninakuinua peke yako mtakatifu. Ninamkataa yule mwovu adui anayesimama kwa ajili ya kuzuia kazi zetu, biashara zetu, akanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali sadaka hii Bwana ikafanye kazi shambani mwako sawasawa na mapenzi yako Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu nikikushukuru, amina. Amina. Karibuni kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kutoa sadaka kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Basi kamata sadaka yako kwa ajili ya kwenda kutoa kwenye nyumba ya mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kamate sadaka yako na usimame mahali ulipo. Tuje kutoa kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Karibuni kwa ajili ya sadaka ya nyumba ya mchungaji. Simama mahali ulipo na tuje kutoa sadaka ya nyumba ya mchungaji.
Haleluya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mama mchungaji amuoni, hali yake sio nzuri, Lakini pia Pastor JJ naye hali yake sio nzuri, ndio maana tuwaoni. Hata mzee kiongozi naye hali yake sio nzuri, tuwaombeeni. Amina. Na ndio maana viti vya mbele mnaviona havina watu, ila mchungaji tunajua kwamba yupo masomoni, huyo hatuko naye. Nitawaletea matangazo ya siku ya leo. Tangazo la kwanza ni wageni waliotembelea. Kama kuna mgeni ni mara yake ya kwanza kuja hapa, karibu mbele ulisalimia kanisa. Ujitambulishe, unaitwa nani, umetokea wapi? Karibu mbele ulisalimia kanisa. Kama pembeni yako kuna mgeni, unaweza ukamnyanyua ukamsindikiza ukaja naye mbele hapa. Kama kuna mgeni, wote ni wenyeji. Ni sura ngeni naziona ni nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa majina yangu naitwa Diana James, natokea Bwana.
Amina, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sadiki Jesto, niko na familia yangu niko hapa, niko
Amen.
kuwatembelea.
Amina, karibuni sana. Haleluya. Haleluya. Amen, karibu kwa zawadi. Haya, tuende 1 2 3, zawadi kwa wageni. Karibuni hemani mwa Bwana. Tangazo la pili, waliorudi safari. Kama kuna mtu alisafiri, hakuna. Wanaotarajia kusafiri, hakuna. Basi tusikilize ratiba ya ibada. Jumatano saa 10 mpaka saa 12 jioni inakuwa ni ibada ya mafundisho ya Biblia. Amina. Lakini Ijumaa saa 10 hadi saa 12 jioni inakuwa ni ibada ya neno la Mungu, maombi na maombezi. Amen. Amen. Siku za idara. Jumatatu ni CS, yani vijana. Jumanne praise and worship. Jumatano mchana pamoja. Alhamisi ni WWK wa mama. Alafu Jumamosi ni praise and worship, kikundi cha kusifu na kuabudu. Ibada ya Jumapili saa 3 kamili hadi saa 2 dakika 45 hadi saa 3 kamili inakuwa ni ufunguzi wa ibada. Tunafungua ibada kwa maombi, lakini saa 3 kamili mpaka saa 3 na dakika 45 inakuwa ni Sunday school. Saa 3 na dakika 45 mpaka saa 4 kamili inakuwa ni maandalizi ya ibada kuu. Saa 4 kamili mpaka saa 4 na robo inakuwa ni matangazo. Tunashindwa kwenda na ratiba kwa sababu tunachelewa. Sunday school inaisha saa 4:30 wakati inatakiwa iishe saa 3 na dakika 45. Amina. Lakini saa 4 na robo mpaka saa 5:30 kusifu, kuabudu na waimbaji mbalimbali. Saa 5:30 mpaka saa 7 mchana ibada ya neno, shuhuda na shukrani. Na kwa wale kama kuna mtu mwenye shuhuda au shukrani, andika jina lako, peleka kwa shemasi pale nyuma, litafika huku mbele na utakaribishwa muda ukifika. Amina. Amen. Lakini tarehe 18 kutakuwa na umisheni. Kwa hiyo mchungaji wetu atatoka, atasafiri, kuna sehemu ataenda kuhudumu. Itakuwa ni tarehe 18 mwezi huu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa muwe nayo. Amina. Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Ukiwa ndani ya Bwana ile hofu ondoa. Ukiwa ndani ya Bwana kuwa na amani. Amina. Mtu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, usipoitika amina maana yake hutaki Bwana Yesu afanyeje? Asifiwe. Sema amina maana yake ni na iwe hivyo. Yesu atukuzwe na iwe hivyo. Sasa Yesu atukuzwe maana yake hutaki Yesu atukuzwe. Haleluya.
Amen. Sasa ni wakati mzuri tunakwenda kusikiliza neno letu. Andaa daftari yako, weka vizuri akili yako, jiandae kabisa tunapokwenda. Karibu na Mungu akubariki. Makofi kwake tafadhali.
Yes, yes.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kuiona tena Juni 1 siku ya leo. Ni wengi waliitamani pia kuiona, lakini sisi tumepata kibali mbele za Mungu, ndo maana Jumapili ya leo ya kwanza ya mwezi tumeweza kukutana hemani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, nilifundisha kuhusu utumwa. Na utumwa ulikuwa wa aina mbili, utumwa wa wana wa Israel pamoja na utumwa wa Babeli. Hapo kila mmoja alishajijua yeye yupo katika hali gani ya utumwa. Kila mmoja alijijua yupo katika hali gani ya utumwa. Kwa sababu nilikwambia wana wa Israeli wale ni watumwa wajinga, lakini utumwa wa Babeli ni wale watumwa wajanja. Naamini siku ile tuliondoka wote tukiwa watumwa wajanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nimewaandalia somo zuri kabisa ambalo linasema nguvu ya hekima na maarifa, nguvu ya hekima na maarifa katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya hekima na maarifa katika maisha ya Mkristo. Tayari wewe ushajua we ni mtumwa wa Babeli, we ni yule mtumwa mjanja. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza uwe na maarifa na hekima ili uijue ile maana halisi ya maarifa na maana halisi ya hekima. Kwa hiyo somo la leo linasema nguvu ya hekima na maarifa katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya hekima na maarifa katika maisha ya Mkristo. Tuanzie kwanza hapo. Nini maana ya hekima? Mimi ni mwalimu. Nitafundisha kwa kuhubiri. Mimi ni mwalimu. Tuanzie mwanzo kabisa. Nini maana ya hekima? Kwa sababu moja kwa moja hapa kuna aina mbili za hekima. Hekima ya kidunia na hekima ya kimungu. Kwa hiyo nimeuliza hekima maana yake nini? Ili nasi tujijue kama tuna maarifa ya kidunia au tuna maarifa ya kimungu, au tuna hekima ya dunia au tuna hekima ile ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana halisi ya neno hekima ni uwezo wa kutumia maarifa. Ni uwezo wa kutumia maarifa na uelewa kwa njia sahihi ya kimungu ili kufanya maamuzi yaliyo bora. Ni uwezo wa kutumia maarifa na uelewa kwa njia sahihi ya kimungu ili kufanya maamuzi yaliyo bora. Kwa kifupi tu, ambacho hata wewe ukikaa hautakuja kusahau, kwamba mtu akaja akakuuliza tu nini maana ya neno hekima, usiwe na haya maelezo mengi sana. Neno halisi ya hekima ni kuona mbele kabla ya kutenda. Hiyo ndiyo hekima. Yaani unaangalia mbele pasipo kabla kutenda. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno Hekima kwa ufupi tu, kwamba unaangalia mbele kabla hujatenda. Tuchukulie mfano, unaona moto, umepata yale maarifa kwamba huu ni moto, lakini hekima iliyokuja kukujia kichwani mwako kabla ya kutenda ni kwamba nikiugusa nitaungua. Hiyo ndiyo hekima kwa lugha nyepesi tu, kwamba umepata uelewa kwamba kweli huu ni moto, lakini nikiugusa nitaungua. Hiyo ndiyo hekima. Je, na nini maana ya neno maarifa? Ili tuende vizuri tuielewe kwanza nini maana ya hekima pamoja nini maana ya maarifa, ili tujue sasa kama sisi tupo katika hekima ya kidunia au hekima ya kimungu. Nini maana ya maarifa? Maarifa ni kujua tofauti kati ya ukweli na uongo. Ni kujua tofauti kati ya ukweli na uongo, kwamba maarifa ni ule ujinga umekutoka kichwani, umepata maarifa. Sasa unajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Hiyo ndo maana ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Kama ukishajua maana ya hekima ni kwamba unatazama mbele kabla ya kutenda, na maarifa, na maana halisi ya maarifa ni kujua tofauti kati ya ukweli pamoja na ule uongo. Tukifungua katika kitabu cha Mithali 4:7. Mithali 4:7, aliyefika na anisomee. Mithali 4:7.
Mithali 4:7, neno Bwana anasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Amina. Amina. Nitalirudia. Mithali 4:7 nayo inasema, bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hii sentensi moja kwa moja tunajua kwamba hekima ndiyo nguzo. Nguzo ya maisha yetu ni hekima. Hatuwezi tukafanya kitu chochote pasipokuwa na hekima. Tuchukulie mfano huyu Mfalme Suleiman, moja kwa moja yeye alichoanza kuomba kwa Mungu, ukisoma katika yule Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 9 mpaka 13, alivyoenda kuomba kwa Mungu, yeye moja kwa moja aliomba ni hekima, kwamba huomba hekima ya kibinadamu, kwamba apate mali, apate fedha, apate miaka mingi ya kuishi, aweze kuread watu vizuri. Hapana, yeye moja kwa moja alichokiomba kwa Mungu, aliomba hekima. Kwamba Mungu alimtazama kwamba huyu mtu ameomba vyema, hakuileta ile tamaa yake binafsi kwamba yes, I'll be a king. Sasa kama nikishakuwa mfalme mimi ndo nitaweza kuwalead hawa, kwamba hakutamani zile mali wala hakutamani kwamba yeye ni kwa majivuno, bali alitamani ile hekima ya kimungu ili aweze kutatua ule ufalme wake, kesi zitazoletwa kwa mfalme aweze kuzitatua. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mfalme alichokiomba ni hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana hekima ya kimungu namna ilivyo, kwamba hekima ya kimungu haina majivuno, haina wivu. Yeye alichokiomba aliomba ni hekima tu, kwamba Mungu alivyompatia hekima. Na kesi ya kwanza alioletewa ambayo ilikuwepo ina utata ni ile kesi ya mtoto. Wale wanawake wawili ambao walikuwa wanamgombania mtoto wao, wanasema huyu wake na huyu anavuta anasema huyu wangu. Ndipo aliposema na wamkate vipande viwili. Kwa hiyo moja kwa moja alijua uchungu nani utampata, kwa sababu yeye moja kwa moja aliona kabla ya kutenda. Aliona mbele. Hekima ya kimungu inakufanyisha wewe uone mbele, kwamba Suleiman aliona mbele nini kitachokuja, nani ambaye atakuwa wa kwanza kuona uchungu kwa ajili ya yule mtoto, kwamba aliitazama mbele kabla hata hajatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana Wakristo wenzangu?
Kwamba alivyokitazama ile hekima yake iliyokuwepo ndani Suleiman, kabla hajatenda au kabla hajalitamka lile neno kwamba huyu mtoto akatwe vipande viwili, tayari alishaona tokeo. Tayari alishajua kwamba hapa mmoja ndiye mama. Kwa hiyo yule mama lazima ataona uchungu kwa mwanae kukatwa pale mbele yake. Kwa hiyo moja kwa moja akasema na akatwe huyu mtoto vipande viwili. Nini kilichokuja kutokea? Yule ambaye sio mama wa mtoto akasema na akatwe. Lakini yule mama halisi akasema basi mpeni huyu angalau amuone. Akajua moja kwa moja yule mwenye uchungu na mtoto ndiye mama yake na huyo mtoto. Sasa moja kwa moja tunaelewa kwamba hekima ni zawadi ya Mungu kwetu. Hekima moja kwa moja ni zawadi ya Mungu kwetu. Kwamba pale Suleiman alivyopewa ile hekima, hakupewa tu hekima peke yake, bali alipewa mali, kwa sababu moja kwa moja hekima ndiyo nguzo. Mungu aliamini kabisa 100% kwamba huyu hapa kwa sababu ameomba hekima, hata nikimpatia mali atazitumia vyema. Na kweli hakuzitapanya kwa utajiri wake, alizitumia vyema. Hiyo ndiyo hekima. Hekima ndiyo nguzo. Unaweza ukamkuta mtu kweli amesoma, ana elimu, ana madigrii, mavyeti yamejaa ndani, lakini hana hekima. Kesi za namna hizo zipo nyingi sana. Mtu amesoma, ana elimu nzuri, vyeti vizuri, analipwa mshahara mzuri, lakini hana hekima ya kimungu. Mwisho wake elimu yake haimsaidii chochote. Mwisho wake elimu yake inakuwa kama mzigo kwake, kwa sababu hana ile hekima ya kimungu ya kuitumia vyema ile elimu aliyoipata kwa maisha yake ya baadaye. Lakini yeye mwisho wa siku ile elimu yake inamletea uharibifu. Mwisho anaanza kuona kwamba yeye ndo kila kitu, anaanza kutumia pesa vibaya, anaanza kunywa, analewa, kwamba yeye amesoma kwa tabu, kwa sababu moja kwa moja hapo amekosa elimu, amekosa hekima ya kimungu kwa ile sentensi tu kwamba anasema kwamba mimi nimesoma kwa tabu. Tunyamazisheni watoto jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Twende kwenye kiini sasa cha somo letu. Nguvu ya hekima. Baada ya kujua maana ya hekima na maarifa, tujue sasa hizo nguvu za hekima na nguvu ya maarifa ipoje katika maisha ya Mkristo. Hiyo hekima ya kimungu na hayo maarifa ya kimungu yanakusaidiaje wewe? Hiyo hekima ya kimungu na hiyo maarifa ya kimungu yanakusaidiaje wewe Mkristo mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja, nguvu ya maarifa. Cha kwanza, nguvu ya maarifa. Maarifa yanazuia maangamizi. Maarifa yanazuia maangamizi. Ukiwa na maarifa huangamii. Ukiwa na maarifa huangamii hata mara moja, kwa sababu we tayari umetambua, tayari kichwani mwako umefuta ujinga, ndo maarifa. Tuchukulie maarifa hapa, tuanzie na maarifa ya kidunia. Umesoma, umeshaelewa kwamba ukigusa moto unaungua. Tayari umepata ile maarifa, umeipata ile knowledge kwamba nikigusa moto nitaungua, nikifunga mlango nikaweka mkono nitaumia. Tayari umeshapata ile maarifa.
Nikikalia kiti miguu miwili nitaanguka. Moja kwa moja ushapata yale maarifa. Je, maarifa ya kimungu yapoje? Mtu akikwambia wewe una maarifa ya kimungu yapoje? Kama wewe tayari umeshatambua kwamba nikikalia kiti miguu miwili nitaanguka au nikishika moto nitaungua, je, hayo ndo maarifa ya kidunia ya kufuta ujinga? Maarifa ya kimungu yapoje? Yanatusaidiaje sisi kama ameshasema tukiwa na maarifa ya kimungu yanaweza kuzuia uangamizi? Tukifungua katika kile kitabu cha Hosea, Hosea 4 mstari ule wa 6. Hosea, alofika nisomee
Hosea 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
mstari wa 6. Amina. Amina. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Umeona effect ya kwanza kabisa ya kukosa maarifa. Umeona adhabu ambayo Mungu ataitoa kwa kukosa maarifa yake. Ukiisoma hichi kifungu B anakuambia kabisa, mimi nami nitakukataa wewe. Wewe ukishakataliwa na Mungu nini tena katika haya maisha? Kwa sababu hapa tunapokaa ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Sasa Mungu kashakukataa kwa kuwa wewe huna maarifa yale ya kimungu. Anakwambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa ya kimungu, ndo maana shetani anatuvamia. Tunakosa maarifa ya kimungu, ndo maana kila siku watu wanaumwa. Tunakosa maarifa ya kimungu, ndo maana kila siku sisi tunakuwa na uchumi mbovu. Sisi ndo tunakuwa maskini kwa sababu tumekosa yale maarifa ya kimungu, ndo maana tunaangamia. Kila siku tunasema uchumi mgumu, kila siku tunasema maisha magumu, kila siku sisi ni wale watu wa kulalamika, sisi ndo wale tunasema afadhali ya jana. Yote hayo maneno tunaongea kwa sababu tumekosa yale maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Kristo wenzangu? Kama umeshakosa yale mafundisho, yale maono ya kimungu, yale maarifa ya kimungu, moja kwa moja wewe utasema maisha ni magumu. Moja kwa moja wewe utasema kwamba mimi Mungu ameniacha. Moja kwa moja wewe utakuwa ni mtu ule wa kulalamika. Hata ukienda kusali, wewe maombi yako yatakuwa ya kukinai, kwa sababu utakuwa usali bali utakuwa unalalamika. Unaanza kusema Mungu ameniacha, Mungu mimi hanisikii, Mungu anawapa wengine, Mungu mimi hanipi. Yote hayo unaangamia kwa kukosa maarifa. Yote hayo unaangamia kwa kukosa hekima ya kimungu. Yote unaangamia hayo kwa kukosa yale maarifa ya kimungu ambayo Mungu ametuagizia. Kwa sababu alishasema sisi ametuleta hapa tuitawale dunia. Lakini guess what? Shetani anatawala dunia yeye. Sisi kila siku tunaumia. Sisi kila siku tunaumwa. Sisi kila siku tunakuwa tuna maisha magumu kwa sababu tumekosa yale maarifa. Na shetani hataki sisi tupate maarifa. Lakini neema ya Mungu leo, Mungu amenifunulia hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapa, shetani lazima tuogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari tumepata ile hekima ya kimungu, tayari tumepata ile maarifa ya kimungu. Hakuna baya lolote litakalotushinda sisi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Kristo wenzangu? Mnakuwa wagumu hata kusema amina, mnahisi kwa hali hiyo tutafika? Tufungue baada ya kusoma Hosea, tufungue na Mathayo, tufungue na Mathayo 4 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Mathayo 4 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Kwanza. Amina.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika Mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kristo.
Hapo hapo mstari wa 7 akwambia, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Wewe utaendelea mpaka mstari ule wa 11, tuishie mpaka hapa 7. Anakwambia Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwamba hapa tunaona moja kwa moja huyu shetani alimfuata Yesu. Na sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu. Sio kwamba tujui. Tunajua Yesu ni mwana wa Mungu. Na shetani alijua kabisa Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa nini alimfuata? Uliwahi kujiuliza? Shetani anamtambua Yesu. Shetani anamjua Yesu, lakini still alimfuata. Uliwahi kujiuliza hilo swali? Lakini Yesu hakubishana naye. Moja kwa moja Yesu alimjibu kwa maarifa. Yesu moja kwa moja alimjibu kwa maandiko. Kwa sababu shetani alimfuata kwa maandiko. Alikuja anamwambia kwa sababu wewe alisema atatuma malaika zake watakubeba. Alikuja kwa maandiko. Hakuja akamwambia wewe si mwana wa Mungu, jitupe hapo. Hakuja kwa namna hiyo, ila alikuja kwa neno. Na Yesu kwa sababu tayari ana maarifa. Yesu anajua mbinu zote za shetani, alimjibu kwa neno. Lakini sisi shetani akija akatujaribu tu kidogo, tumeyumba. Shetani akija akatujaribu kidogo, tunasahau, tunasema Mungu ametuacha. Wakati ni majaribu. Mungu umeshasikia huko. Tuchukulie mfano, umesikia Harriet unakaribia kwenda kufukuzwa kazi. Yaani watu wanakujadili jadili huko, unasikia tu Harriet unakaribia kufukuzwa kazi. Naanza kuanza kulia mimi. Hey, Mungu wangu, mbona mimi nafukuzwa kazi? Mbona mimi si... Hizo tu ni taarifa kwamba nimepewa Harriet unakaribiwa kufukuzwa kazi. Naanza kubabaika, naanza kushtuka shtuka kwamba hey, Mungu wangu, mimi sijui nitaishije. Naanza kuleta shida sasa. Wakati hapo umesikia tu ni tetezi, umesikia tu kwamba ni fununu fununu kwamba unakaribia kufukuzwa kazi, lakini ukija ukasoma neno la Mungu kwamba linakwambia watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Unayo silaha Mkristo mwenzangu. Unayo silaha kwamba washasema kwamba wao wamekaa kwenye vikao vyao vya bodi huko, wamesema tunaenda kumfukuza Harriet kazi. Wamekaa kwenye vikao vyao vya bodi huko, Harriet hatumuhitaji tena. Mimi nimepata taarifa hizo nianze kusema Mungu wangu sasa itakuwaje? Itaishije mimi? Mama yangu atakaaje? Nitamleaje mama yangu kama nikiwa nimefukuzwa kazi mimi? Naanza kubabaika wakati maarifa ninayo, hekima ya kimungu ninayo, na neno lake Mungu linavyosema katika ile Isaya 54 kwamba watakusanyana bali si kwa shauri langu. Unaenda magotini kwa Mungu unamwambia Mungu watakusanyana lakini si kwa shauri lako. We mwenyewe ulisema kwa namna hiyo hapo. Sasa wewe unayo silaha kama hiyo, maana hakuna neno jipya mbele za Mungu. Hakuna jambo jipya. Yote hayo unayoyapitia yote yameandikwa kwenye Biblia. Yote silaha unayo. Tunahitaji maarifa na hekima ya kimungu ili yatuongoze sisi maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tukishajua hekima ndiyo nguzo ya maisha yetu na tukajua maarifa ndio inaweza kungoa na kuangamiza zile nguvu zote za yule adui shetani, tushindwe nini? Kama tukishajua hivyo vyote, tunashindwa nini? Tunashindwa nini kujingamua katika hii kesi za kila siku kwamba maisha ni magumu, uchumi ni mbaya, wanafunzi wanafeli, watoto hawana akili? Kati ushaambiwa wewe watoto wako watakuwa vichwa na wala si mkia. Unaweza kusema sisi kwetu always huwa tunaishia form 4. Wakati wewe mwenyewe ushasema, neno la Mungu lishakwambia hapo, utakuwa kichwa na wala si mkia. Wewe unaanza kusema sisi kwetu tunaishia form 4. Wewe nani alikwambia kwamba Mungu ameweka uzao wako tumboni kwamba wote hao wataishia form 4? Watoto wote hao, familia nzima. Kama wao walijinenea huko, wewe ukija huku na watoto wako, mtumainie Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana Wakristo wenzangu.
Natamani siku ya leo tukiondoka hapa tuwe na ile hekima. Kama tulishatoka katika ule utumwa wa wana wa Israeli, tukaingia katika utumwa wa Babeli, utumwa wa watu wajanja, utumwa wa watu wenye maarifa, utumwa wa watu wenye akili, basi tukitoka hapa tutoke na ile hekima na maarifa ya kimungu. Tuangalie chanzo cha hekima na maarifa sasa. Kila kitu kina chanzo. Kila kitu kina beginning. Hakuna kitu kilichoibuka tu juu tukikaibuka. Kila kitu kina mwanzo wake. Sasa tuangalie kile chanzo cha hekima pamoja na maarifa. Chanzo ni kimoja tu. Chanzo ni kimoja tu. Chanzo cha maarifa na chanzo cha hekima ni kimoja tu, nacho kinatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 5. Yakobo, alofika nisomee Yakobo 1 mstari ule wa 5.
Yakobo 1:5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Amina. Amina. Inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunajua chanzo cha hekima na maarifa kinatoka kwa Mungu. Hakitoki kwa mwanadamu. Sijui unaanza kusema ni wahenga. Hapana. Chanzo cha maarifa na hekima hakitoki kwa wahenga. Hakitoki kwa mababu. Hawa wanakupa hekima ya kidunia. Hawa wanakupa hekima, hawa wanakupa maarifa ya kidunia, maarifa yenye ubinafsi, maarifa yenye wivu, ndio hayo ya kina wazee huku wa kimila. Lakini sisi hapa tunakitazamia hekima ya kimungu, ambacho hekima na maarifa ya kimungu chanzo chake ni Mungu. Chanzo chake ni kimoja tu, Mungu. Mungu ndo anaitoa hii hekima, Mungu ndo anaitoa haya maarifa. Kwamba yote haya tukiyapata tunayapata kwa Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye atatupa hayo mahekima na maarifa. Sasa kama tukishajua hekima na maarifa chanzo chake ni Mungu, je, ni namna gani sasa tunaweza kuyapata? Haya, tushajua Mungu ndo anatoa hayo maarifa, Mungu ndo anatoa hiyo hekima. Alafu tukishajua haya, Mungu ndo anatoa hekima, Mungu ndo anatoa hayo maarifa. Alafu sasa namna ya kuyapata. Kila kitu kina namna yake. Kila kitu kina namna yake. Kama mwanafunzi unasema nataka nifike form 4, nataka nifaulu kidato cha 4. Sawa, utafika, utafaulu vizuri tu. Je, hiyo namna ya kufika hapo na kufaulu, ndo hapo utakuta kuna presentation, hapo ndipo utakuta kuna discussion, sijui kuna maswali mbalimbali. Hizo zote ni namna ya kuweza kufaulu. Je, kuipata hiyo hekima ya kimungu, namna yake ya kwanza ni kusoma neno. Namna ya kwanza ni kusoma neno. Namna ya kwanza kuipata hekima na maarifa ni kupitia kusoma neno. Wewe huwezi ukasema maisha yangu mimi ni magumu. Wewe huwezi ukasema mimi maisha yangu hayaendi, ukawa kila siku wewe unalalamika kwamba mimi kila kitu ninachokifanya ni bure, wakati umefungia Biblia yako huko mpaka inapata vumbi. Alafu unasema mimi Mungu hakusikii. Alafu unakuja unalalamika kwa viongozi wa kanisa hapa, unasema Mungu mimi ameniacha. Wakisema leta Biblia yako ina mavumbi mpaka matandabui. Unatokaje katika hiyo mitego ya shetani wakati neno la Mungu ulisomi?
Unatokaje katika huo utumwa wa shetani wakati neno la Mungu wewe ulisomi? Sasa unapigana naye huyo shetani kwa namna gani? Wakati sisi ni shetani hatupigani naye kwa mapanga, kwa sababu kile kitu ni spiritually. Yule kiumbe kinakuja spiritually, kinakuja katika akili, kinakuja katika ndoto. Huwezi ukapigana nacho kwa mapanga, eti kwa mabavu, haiwezekani. Ila unampiga shetani kwa neno la Mungu peke yake. Hata ukija kusoma katika ile Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10, anapokuambia vaa silaha zote, hakukwambia uvae silaha zote za mwili. Alikwambia vaa silaha zote za kiroho. Kwa sababu sisi hatuendi kupigana na shetani kwa mapanga, hatuwezi tukaenda kupigana na shetani ili achia uchumi wetu, tukaenda kule na vigodoro, tukaenda eti tukamfuata shetani, tunaomba uchumi wetu, tunaomba mali zetu. Huwezi ukamfuata shetani kwa namna hiyo. Shetani unamfuata kwa akili, shetani unamfuata kwa hekima ya kimungu, shetani unamfuata kimaarifa ya kimungu. Huwezi ukamfuata shetani hivi with naked eyes, ila unamfuata shetani katika roho. Kama yeye yupo katika roho, na wewe unamfuata huko huko katika roho kupitia neno la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishalisoma neno moja kwa moja pale kuna kuomba, ndipo utakusali, ndipo utaipata hiyo hekima. Kwa hiyo pointi ya pili ni kuomba, kusali. Kwamba kuipata hii hekima na maarifa ya kimungu ni kwa kuomba na kusali na kufunga, ndipo unaipata hii hekima. Kwa sababu neno lake linasema kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaona, unakuja kanisani, unakuwa na changamoto yako moja, ukishafanikiwa unapweruka. Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja na changamoto yako moja, Mungu anakufanikishia, unaondoka. Huko ukaenda ukayaparakanya huko, shetani akarudi tena, unakuja tena unaanguka, unarudi kanisani. Kwamba wewe maisha yako yatakuwa hivyo hivyo kila siku. Unafurahia kidogo, shetani anakuja kukuangamiza. Lakini unatakiwa ukipata jaribu, ukileta mbele za Mungu, ukasali, ukaomba, hekima ya kimungu itakuingia kichwani. Lakini ikija kwa Mungu kwamba Mungu, da, ukiniponya mimi hili swala, hakika nitakutumikia. Ukapona, umeondoka. Unategemea nini? Shetani atarudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa watu waliokuwa wananijua mimi zamani, mimi ningesema na mimi naondoka, leo msingemuona Elieti hapa. Kwa kile kipindi changu nilichokuwa shetani ananitesa, msingeniona hapa leo kama na mimi nisingetamani kuipata hii hekima ya kimungu. Wala mimi nisingekuwa naitamani maarifa ya kimungu nikasema Mungu mimi niponye tu haya magonjwa yangu, nikimaliza hapo niendelee na elimu yangu. Lakini mimi nikasema Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ndio maana mpaka leo mmeniona hapa. Na mimi natamani leo kila mtu hapa moyoni mwake ana tatizo, sema na hilo tatizo lako moyoni kwamba jiapie wewe mwenyewe kwamba Mungu mimi ukiniponya hakika nitakutumikia. Shetani huwa anawaogopa sana watu waliopata hekima na maarifa ya kimungu, kwa sababu anajua basi hao tena hawatakuwa katika zizi langu, hao tena hawatakuwa katika magereza yangu, kwa sababu moja kwa moja washapata yale maarifa, moja kwa moja washapata yale maarifa ya kimungu. Kwa hiyo moja kwa moja shetani hawezi kumweka yule mtu katika zizi lake, shetani hawezi kumweka yule mtu katika magereza. Ni kwamba huyu mtu kila siku yuko hapa, atahangaika lakini atabaki hapa hapa. Wewe hautakuwepo tena kwa sababu tayari umeshayapata maarifa ya kimungu leo na hekima ile ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pointi ya mwisho ya namna ya kupata hekima na maarifa ni kwa kusikiliza mafundisho. Kwa kusikiliza mafundisho. Sawa, wewe unasoma neno, unasali, lakini lazima usikilize mafundisho. Lazima ushiriki ibada, lazima ushiriki semina, kwa sababu Mungu huwa anazungumza na watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu aliwapaka wale watumishi wa Mungu mafuta ili watuhubirie sisi neno, nasi tupate kuokoka, nasi tupate kumtukuza huyu Kristo. Kwa hiyo moja kwa moja namna nyingine ya kupata hekima ya kimungu ni kusikiliza mahubiri, kusikiliza semina.
kusikiliza mafundisho ya kimungu, wewe hapo moja kwa moja utaipata ile hekima ya kimungu. Hapo moja kwa moja wewe utatoka katika ile mitego ya yule adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hisi tunaelewana mpaka hapo tulipofika. Mpaka hapo wewe mwenyewe ushajitambua moyoni mwako kwamba mimi hapa mpaka sasa hivi Harriet anachoongea mimi nishajijua mimi na hekima gani. Sijui hapa ninayo ya kimungu au ninayo ya kidunia. Ukishajijua moyoni mwako kwamba mimi ninayo ya kidunia, kemea hiyo hali. Kemea, tamani kuipata hekima ya kimungu, kwa sababu hekima ya kimungu inafulisha vitu vyote. Yaani inaweka kila kitu juu zaidi. Hautakuwa tena chini ukiipata ile hekima ya kimungu. Kwa sababu wewe hata shetani akija akakujaribu, tayari unayo hekima ya kimungu. Hata Yesu alivyokuja kujaribiwa, sio kwamba shetani hakumtambua Yesu, alimjua. Lakini Yesu hakuja akamwambia hivi, wewe usiniingize mimi majaribuni. Hakuja kwa namna hiyo. Ila Yesu alikuja akamjibu kwa neno. Hakutaka kubishana naye. Shetani huyo akaenda zake. Hakumfuatafuata tena. Sasa shetani huyo amemfuata mwana wa Mungu Yesu, ashindwe kunifuata mimi Harriet. Shetani huyo huyo alomfuata Yesu ashindwe kukufuata wewe. Wakristo wenzangu, tusali. Ulimwengu wa roho unatisha pasipo kusali. Watu wanakesha katika vilinge, watu wanakesha huko katika mauganga na machawi, si tunalala. Shetani atatuangamiza. Lazima tupate yale maarifa ya kimungu, lazima tupate ile hekima ya kimungu ili tuweze kutoka katika ule utumwa wa shetani. Na kifungu cha mwisho ni matunda ya hekima na maarifa. Matunda ya hekima na maarifa. Pointi ya kwanza ni maisha ya ushindi wa kiroho. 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 Chukulie mfano, sawa unapitia magumu, sawa maisha yako ni magumu, lakini tayari moyo wako una ushindi, tayari moyo wako una lile neno la Mungu, tayari moyo wako una maneno ya kuomba na kwenda kusali kwa Mungu pasipo kusali maombi ya kujikinai, pasipo kusali maombi ya kulalamika. Yaani wewe unasali unaamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu unaamini kwamba Mungu yeye anajibu kwa wakati wake. Tayari hayo ni maarifa kwamba wewe huwezi ukaenda kwa Mungu ukampelekesha. Wewe huwezi ukaenda kwa Mungu ukamwambia Mungu, mi kila siku nakuja naomba hapa, unisikii. Wewe Mungu unawasikia watu wengine, au kwa sababu mimi sitoi sadaka. Unaanza kuomba maombi ya namna hiyo, Mungu hakusikilizi kwa sababu hapo hakuna neno lake. Wewe umekuja hapo kumlalamikia. Wewe unaanza kusema Mungu mimi hanisikii, Mungu mimi ameniacha, Mungu mimi lelelele. Unaanza kuongea hivyo, unalalamika. Lakini ukiwa na maarifa ya kimungu unasema Mungu mimi ulinifanya nitakuwa juu zaidi na watu wa dunia watanitumikia mimi. Tayari unakuwa na ule ushindi. Tayari moyo wako, roho yako inakuwa inafurika neno la Mungu. Tayari roho yako, moyo wako unakuwa na lile neno la Mungu ndani zaidi. Shetani hata akija kwa jaribu gani hawezi akakupata, hawezi akakutikisa, kwa sababu tayari neno la Mungu linaishi sana ndani. Kwa sababu wewe unasali, kwa sababu wewe unaomba, shetani atakupata muda gani? Hata siku ukakosa hela, ukafanya kazi ukakosa, neno la Mungu liko ndani. Nakwambia pesa na dhahabu ni mali yako. Kama pesa na dhahabu ni mali yako, mbona mimi nakosa? Na ninakutumikia. Na kila siku nipo na ninasali katika roho na kweli. Mungu wewe wajua. Kwa nini Mungu asigaili? Kwa nini Mungu asigaili? Ukisoma neno la Mungu, yule aliyoambiwa atakufa Akaenda akalala, akageukia upande mwingine akasema Mungu, akaanza kumkumbusha Mungu, mimi Mungu nilifanya hivi na hivi. Mungu mimi nilifanya hivi. Mimi sitaki kufa. Kamwambia yule nabii wako uliomtuma, mimi sitaki kufa hapa. Mungu alisikia kusikia? Mungu alisikia kusikia? Alisikia. Kama yeye alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu sitaki kufa, nenda kamwambie yule uliomtuma kwamba mimi nitakufa, aje hapa niambie mimi sitakufa. Yule mtu alirudi. Yule nabii alirudi, akamwambia Mungu akasikia kilio chako, akamwongezea na miaka mingine 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ni binadamu wa kawaida kama tulivyo sisi, ila ilishika hekima ya kimungu, akashika na yale maarifa ya kimungu. Ndio sababu paka Mungu alimsikia. Wewe ushaambiwa, madaktari washakwambia sasa hapa tu tusubirie rehema za Mungu, sisi hapa hatuna la ziada. Sasa wewe hao madaktari washakwambia hivyo, wewe unaanza kuogopa, unaanza kusema niitieni jamani wachungaji waje huko, wazee wa kanisa waje huko, wafurike kitandani mwangu, waniombee sala ya toba, sijui wanifanyeje mimi, wanitakase kwa sababu nakaribia kufa. Who told you? Mungu ana uwezo wa kugailisha kifo chako, ila ukilishika neno lake na ukashika mafundisho yake na ile hekima ya kimungu ikiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mwepesi kukubali. Shetani anapokuletea majaribu, usiwe mwepesi kukubali. Usiwe mwepesi kusema haya sawa. Muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize Mungu, Mungu mimi kweli nimezaliwa kwenye ukoo huu hapa. Ukoo huu hapa washirikina sana, mpaka mtaani wanajua. Kweli mimi umenileta humu, nifanye nini? Nimezaliwa katika huu ukoo, nifanye nini ili nitoke? Muulize Mungu. Na Mungu haulizi kwa namna hiyo, anaulizwa kwa neno lake. Kama anaulizwa kwa neno lake, tayari neno unalo, ndio umeshazaliwa hapo. Wangapi wametoka katika utumwa wa shetani? Wangapi wametoka katika vifungo vya ukoo? Wangapi wametoka katika vifungo vya familia? Wao walihitaji, wakamwambia Mungu, Mungu mimi sitaki bwana. Mungu mimi nitoe. Nitoe katika utumwa. Watu wamepona. Watu wanamtukuza Mungu. Wewe kila siku hapa unakuja unalalamika, unasema sisi familia yetu always sisi ni maskini. Hapana, ukiamua kuwa tajiri, maisha ni maamuzi. Kama maisha ni maamuzi, mtegemee sana Mungu. Tamani sana ile hekima ya kimungu. Tamani sana yale maarifa ya kimungu. Na tunda la pili la hekima na maarifa ni uamuzi bora katika huduma, katika kazi, katika ndoa, katika elimu na kadhalika. Unakuwa na maamuzi bora, hautakurupuka. Ukiwa na ile hekima ya kimungu hautakurupuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu inasema heshima, ushawishi, heshima na ushawishi mzuri katika jamii. Na pointi ya mwisho inasema usalama wa kiroho na amani ya moyo. Usalama wa kiroho na amani ya moyo. Usalama wa kiroho na amani ya moyo. Ukiwa automatically na hekima ya kimungu utakuwa salama rohoni na utakuwa na amani ya moyo. Wewe hautakuwa na pressurized ya maisha. Wewe hautakuwa unasukumwa na maisha kwamba unaanza kusema Mungu wangu nazeeka sina nyumba, nazeeka sina kiwanja, nazeeka sina watoto. Hautakuwa na hiyo pressure, bali wewe utasubiri ule wakati wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo mwenye hekima ni tishio kwa shetani. Mkristo mwenye hekima ni tishio kwa shetani. Nairudia hii sentensi kukae moyoni mwako. Mkristo mwenye hekima ni tishio kwa shetani. Mkristo mwenye hekima ni tishio kwa shetani. Kwa namna gani? Tayari unakuwa umeyapata yale maarifa ya kimungu. Tayari unakuwa na ule uwezo wa kimungu ndani yako. Kwa sababu ukishaitwa kwa jina lake, wewe moja kwa moja umefanyika Mwana kwa Mungu. Moja kwa moja wewe unakuwa mwana wa Mungu, tayari unakuwa na yale maarifa ya kimungu, tayari unakuwa na ile hekima ya kimungu. Kama ukiwa tayari na ile hekima ya kimungu, wewe ni tishio kwa shetani. Wewe lazima shetani akuogope. Wewe shetani lazima akupitie mbali. Wewe unaweza ukawa unatembea barabarani hivi, lakini mtu akikuona na kukwepa mbali, kwa sababu tayari ameshakuona wewe, aliyekutangulia ni mkuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani Mkristo mwenzangu kuwa na hekima ya namna hiyo, kuwa na maarifa ya namna hiyo hapo. Hata mtu akikuona anasema yes, yule ni mwana wa Mungu. Anavyoongea kabisa, ana maarifa ya kimungu. Yule mtoto amebarikiwa sana. Hata wewe ukilala uogopi. Unaanza kusema sijui shetani atakuja, sijui wachawi watakuja. Hautakuwa na hofu ya namna hiyo, kwa sababu wale wenyewe wakikuona wanakuogopa. Unatembea mwenyewe peke yako, unashangaa mtu anakufyonya. Wewe sio kwamba amekufyonya, ila amekuona mtu aliyokutangulia wewe ni mkuu zaidi. Ameona wewe kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe ni msafiri tu, hapa umepitishwa. Ni kama vile Wamisri walivyopitishwa jangwani na Mungu moja kwa moja. Sio kwamba Mungu hakuwaonyesha njia ya kupita kwamba piteni kule mtaifikia ile nchi ya ahadi, piteni kule mtaenda moja kwa moja, hamna sehemu ya kukata, mtaenda kula yale maziwa na asali. Hapana, lakini Mungu aliwapitisha jangwani kwanza. Mungu aliwapitisha katika dhiki. Mungu aliwapitisha katika yale magumu. Wale waliofika, walioyavumilia, waliiona ile nchi ya ahadi. Na sisi Wakristo tunatakiwa tuvumilie hizi shida ndogo ndogo unazopitia hapa, ni majaribu, kwa sababu kuna utukufu mbele. Hata Yesu yeye mwenyewe alifika mahala akasema, Yesu, Mungu, hichi kikombe inabidi hata mimi kiniepuke. Alitamani Yesu kwamba hichi kikombe kiniepuke. Huyo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo point alikuwa very weak. Kwa hiyo point alikuwa ameshachoka. Ni mwana wa Mungu huyo. Kwa muda huo yeye mwenyewe alikuwa amechoka pia, lakini alisimama. Aliuona ule utukufu ulio mbele. Alikiona kile kiti cha enzi kilichokuwa mbele. Aliuona ule mkono wa kuume ambao ataenda kuketi kwa Mungu Baba. Ndio hata wewe Mkristo wa leo, hayo machangamoto unayopitia, hayo magumu yanayopitia, kuna the glory ahead, kuna utukufu mbele, kuna jambo zuri utaenda kulipata. Hiyo shida unayopitia hapa sasa hivi isikufanye wewe ukamwacha Mungu, isikufanye wewe ukaanza kuona maisha yako yote magumu, kwamba ukajiona wewe ufai, ukajiona wewe ni wa chini. Hapana, always wewe utakuwa wa juu zaidi ukiendelea kumtumikia huyu Mungu wetu katika roho na kweli, na ukiendelea kuipata ile hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Karibu mzee wa kanisa kwa kuendelea.
Amina. Makofi mengi kwa mhubiri wetu. Makofi mengi kwa mhubiri wetu. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako sasa. Twende kumwomba Mungu. Simama kwa miguu yako. Praise, karibuni mbele. Praise, karibuni mbele.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Asante Bwana Yesu. You are the Alpha na Omega. Tunaliabudu jina lako Bwana mchana wa leo. Tunakutukuza Bwana wa amani. Tunakuabudu Mfalme. Ukisema yeye ni Alpha na Omega, ni wewe peke yako Bwana tunayekuabudu. Asante Bwana Yesu. Unastahili kuabudiwa wewe tu Bwana.
Unastahili Jehova. Simama kwenye kiti chako, nyosha mkono wako juu namna hii. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Twende kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, kimbilio letu, hatuna mwingine, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Jehova kwa sababu wewe unaweza. Asante Mungu Baba kwa siri ya mama yule. Asante Mungu kwa ajili ya baba yule. Asante Jehova kwa ajili ya mama yule. Asante Jehova kwa ajili ya neno la leo. Asante Mungu kwa ajili ya hekima za leo tulizozipata na maarifa kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunakualika jioni ya leo na siku ya leo Bwana, uwe pamoja nasi. Tunakualika Roho Mtakatifu, ukatembee pamoja nasi. Tunakualika Mungu, uwe pamoja nasi. Kila hatua tuzipigazo tuwe pamoja nawe, kila tutembeapo tuwe pamoja nawe. Tazama mama yule, haja ya moyo wako ikatimie leo. Tazama kijana yule, haja ya moyo wake ikatimie leo. Tazama haja ya mama jioni ya leo ikatimie leo kwa jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, tunaomba ukalike neema yako Baba, ukatushukia Baba, ukatushukia. Tunakwenda kinyume na kila nguvu za adui zilizosimama juu ya leo kwa ajili ya kutuangamiza, kwenda kinyume nasi kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, tunakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunaweka watumishi wako mikononi mwako ambao hali zao sio nzuri. Yupo Pastor JJ, Roho Mtakatifu, nenda ukasimame naye. Yupo mama mchungaji, Roho Mtakatifu, nenda ukasimame naye. Yupo mzee wa kanisa, Roho Mtakatifu, nenda ukasimame naye. Wapo wengine walitamani siku ya leo kufika, lakini kwa hali moja ama nyingine wameshindwa. Mungu Baba, nenda usimame nao. Mungu Baba, nenda usimame nao, nenda usimame nao, nenda usimame nao. Hata ambao walikuwa wazima lakini wakashindwa, Mungu Baba, nenda ukasimame nao, nenda ukasimame nao, nenda ukasimame nao. Siku ya leo wakauone utukufu wako, siku ya leo wakaione neema yako, siku ya leo wakauone mkono wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante, asante Jehova, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho. Tunaamini ya kwamba kuanzia sasa tuko pamoja nawe, utatupigania kama ulivyosema katika kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Nasi tunajiweka mkononi mwako Baba, uwe pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu. Tunakushukuru watoto wako. Tazama watoto wako waliokusanyika mahali hapa, wamekuja sio kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili ya mwanadamu, maana ulisema ya kwamba amelaaniwa yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, kumbe ndani amemwacha Mungu. Baba, kila aliyekusanyika hapa yupo kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatazame mioyo yetu mahali hapa, ukatulinde, ukatuokoe. Kila tutokapo hapa na kila tuendako, tuwe pamoja nawe. Katika jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa, chapie makofi mengi Bwana Yesu. Chapie makofi mengi Bwana Yesu. Alafu itika amina yenye nguvu. Amen. Haleluya. Amen. Tukae kanisa. Lakini ilipotangazwa, kabla sijasahau, kutoka kwa mwalimu wa watoto, anasema wazazi pamoja na watoto mbaki. Mwalimu wa watoto ana jambo lake,